إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أيها الناس اتقوا الله تعالى وأطيعوه وحافظوا على أداء فرائض الله، فإنها أحب الطاعات إلى الله. ثم تزودوا مع الفرائض بالنوافل والتطوعات، فإن الله سبحانه وتعالى يقول: ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. هكذا كما قال الله سبحانه وتعالى. Enyi waja wa Allah, enyi watu, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuyaacha mabaya na kuyafanya yaliyokuwa ya sawasawa, kwani kwa hakika watafaulu. Hivi ndivyo hukumu ilivyokuwa imekatwa wale watakaokuwa wacha Mungu katika maisha yao ya duniani na katika maisha yao ya akhera na katika jambo lolote, mwisho wao ndio watakaokuwa ambao kwamba ndio watakaofaulu. Wahafidhu, na hifadhini, ala adai faraidillah, katika kutekeleza zile ibada alizokuwa Allah subhanahu wa ta'ala amezilazimisha. Kwa nini? Fa innaha ahabbu taati ila Allah, kwani kwa hakika ibada za faradhi, ibada zilizofaridhishwa, yale yote yaliyofaridhishwa, yaliyolazimishwa katika dini hii, ahabbu taati ila Allah, ndiyo utiifu unaopendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma tazawwadu ma'a alfaraidi, kisha chukueni zawadi pamoja na ibada nyingi za faradhi, pamoja na kuzitekeleza ibada za lazima. Chukueni zawadi pamoja na kutekeleza ibada za lazima, bin nawafili, kwa kutekeleza ibada za kujitolea, yaani kutekeleza ibada za sunna, watatawuati, na kutekeleza ibada nyinginezo mbalimbali za kujitolea. Kwa nini? Kwa kuwa fa inna Allah subhanahu wa ta'ala yaqul, kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anasema, waman shakara waman tatawwa khaira fa inna Allah shakirun alim. Hichi ni kipande cha aya nambari 158 katika sura ya pili, juzuu ya pili, Suratul Baqara, juzuu ya Sayaqulu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema waman tatawwa khaira, waman tatawwa khaira, na yule ambaye tatawwa khaira, atakayetekeleza Ibada ambazo kwamba alizokuwa hajalazimishiwa nazo kuzitekeleza. Atakayetekeleza ibada alizokuwa hajalazimishwa kuzitekeleza, yaani ibada za sunna, ibada za sunna, yeye mwenyewe akaamua hii kwa za sunna, mimi nishatekeleza faradhi, wacha nijisukume nitekeleze na hizi. Allah anafunga maneno kwa kusema fa inna Allaha shakirun alimun, fa inna Allaha shakirun, kwa hakika Allah shakirun, ay kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala shakirun, Allah atawalipa wale ambao kwamba watakaofanya mambo ya utiifu. Allah atawalipa watakaofanya mambo ya utiifu, tena atalipa kwa amali ndogo ambayo kwamba atakayoifanya ya utiifu, hata kama itakuwa si lazima. Na atalipa Allah subhanahu wa ta'ala amali kubwa itakayofanywa yoyote ile ya utiifu. Alafu akafunga maneno kwa kusema alimun, Allah anazijua amali zenu mnazozifanya, anamjua kati yenu nani ambaye kwamba anafanya utiifu na nani aliyekuwa hafanyi utiifu. Atalipa Allah subhanahu wa ta'ala kwa amali ndogo ambayo kwamba mtakayoifanya, kwa malipo ambayo kwamba yaliyokuwa makubwa, kwa malipo ambayo kwamba yaliyokuwa makubwa. Wayuti min ladunhu ajran adhima, atatoa Allah, atalipa kutoka kwake yeye, atalipa malipo kutoka kwake yeye ajran adhima, kwa ujira ambao kwamba uliokuwa mkubwa. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, nilichokusudia mimi kukizungumza ni kujihimiza kutekeleza amali za sunna. Amali za sunna sio tufupirizike kwa kutekeleza amali za faradhi tu ikawa basi. Za mwanzo kabisa ni kutekeleza za faradhi, kutekeleza ibada zilizokuwa za lazima, kwa sababu hapana kheri kwa mtu atakayetekeleza ibada za sunna hali ya kuwa ibada za lazima hakuzitekeleza kwa ukamilifu, kwani ibada za sunna ndizo zinazotakiwa zikamilishwe, kwa kuwa ndani yake kuna fadhila nyingi na malipo makubwa, kinyume na ibada zilizokuwa ibada za faradhi zikazikamilishwe. Ibada za faradhi zikazikamilishwe, kwa ndani yake ndizo zinazopendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya yanathibiti katika hadithi al-Qudsi al-Jalil, kama Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, anasema wama taqarraba ilayya abdi bishay'in, wama taqarraba ilayya abdi bishay'in min adai mimma aftarartuhu alayhi. Kwa maana wama taqarraba ilayya abdi, hatajikurubisha kwangu mimi mja wangu bishay'in, kwa jambo lolote lile, isipokuwa atajikurubisha mja wangu kwangu mimi min adai, kwa kule kutekeleza mimma farartuhu alayhi, yale ambayo kwamba nilikuwa mimi nimemfaridhishia, yani yale ambayo kwamba mimi nilikuwa nimemlazimishia. Kwa kufanya hivyo mja ndio akajikurubisha kwangu mimi. Kisha ndio baada ya hapo katika nukta ya pili akasema wala yazalu abdi yatakarrabu ilayya bin nawafil, na wala hatoacha mja wangu kuwa ni mwenye kujikurubisha kwangu mimi bin nawafil, kwa kutekeleza ibada za sunna, hata uhibba, mpaka itafika kiwango, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, uhibba, mimi nitampenda yeye. Utakuta kwa kutekeleza ibada za sunna mja atapata kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa katika hili mimi napenda kuambia hadhara yenu hivi, kwamba kwa kutekeleza ibada za sunna tu mja anapata kujikurubisha kwa Mola wake. Sasa wachilia mbali wewe kutekeleza ibada za sunna. Kwa kutekeleza ibada za sunna Kwa Mola wake. Je, unafikiria vipi wewe kwa yule ambaye kwamba yeye mwenyewe akawa sunniyun salafiyun, itakuwaje? Kwa kujikurubisha kwa Allah kwa ibada za sunna tu, basi mja anapata kujikurubisha kwa Mola wake. Sasa iweje? Itakuwa vipi kwa yule mja ambaye kwamba yeye mwenyewe binafsi akawa ni mwenye kujinasibishia sunna na akawa ni mwenye kujinasibishia madhhabi salafi, akawa anajinasibishia na njia ya wale wema ambao kwamba waliokuwa wametangulia? Unavyofikiria wewe, huyu atakuwa vipi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah katika fatawa zake kuhusu huyu anasema, wala aiba mimman adhhara madhhaba salafi, wala hapana aibu kwa yule ambaye kwamba atakayejidhihirishia madhhaba ya salafi, wantasaba ilaihi wartaza ilaihi, hapana aibu kwa yule atakayejidhihirishia madhhabi ya salafi akasema ana salafiyun. Lakini tu tahadhari katika kusema ana salafiyun, swala hili limekwenda kwa Sheikh Saleh, kwa Sheikh Saleh Uthaymeen rahimahullah. Kwa Ibn Uthaymeen alipolijibu akasema, vipi mtu akasema ana salafiyun? Akasema nategemea anasema katika mazingira gani. Kama atakuwa anasema katika mazingira tu ya kutaka kujionyesha na kujisifu, hadha khataun, hili litakuwa ni kosa. Lakini la, atakuwa anabainisha jambo na anafanya tafsiri, anapambanua jambo, akawa anapiga msumari katika kufanya rududi, hii itakuwa hakuna tatizo kusema maneno kama haya, ana salafiyun. Na Ibn Taymiyyah rahimahullah ndiye anasema la aiba, hapana aibu ala man adhhara madhhaba salafi, kwa yule atakayejidhihirishia madhhabi ya salafi, aka yeye anafuata madhhabi ya salafi saleh, njia ya wale wema waliokuwa wametangulia, wantasaba ilaihi, na akawa yeye anajinasibishia masalafi, yani anajinasibishia kwa wale wema ambao kwamba waliokuwa wamekwisha kutangulia. Waataza ilaihi, na akawa anatafuta izza, anatafuta nguvu, anatafuta heshima na utukufu, ilaihi, kwenye madhhabi salafi, katika njia ya wale wema ambao kwamba waliokuwa wametangulia. Akasema kwamba jambo hili ni jambo ambalo kwamba linatakiwa likubaliwe biitifaki, ni jambo ambalo kwamba linatakiwa yajibu kubula, hata yajibu kubul la dhalika anhu, ni lazima kukubaliwa jambo hilo kutoka kwa huyo atakayejinasibishia nalo biitifaki, yani kwa makubaliano ya wanavyuoni, kwa makubaliano ya wanavyuoni. Kisha akafunga maneno kwa kusema fa inna madhhaba salafi, kwa hakika madhhabi ya salafi la yakunu illa haqa, hayawi madhhabi ya salafi isipokuwa ni haki. Kwa hivyo ikiwa kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutekeleza amali za sunna, jambo hilo linamfanya mja kupata kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kupata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala, itakuwaje kwa yule mja ambaye kwamba yeye mwenyewe atajinasibishia hao wema waliokuwa wametangulia, akawa yeye ni sunniyun salafiyun, yeye ni Muislamu ambaye anayejinasibishia kwa Mtume na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndipo alipochukua dini yake, na akawa yeye ni mwenye kujinasibishia wale wema waliokuwa wametangulia katika karne tatu za mwanzo. Huyu unapofikiria yeye atakuwa na daraja gani mbele ya Allah? Sitaki kuzungumza hili na ninaogopa sije nikatoka katika hili, lakini ukweli wa mambo ndio maana ukaona hawa watakaojinasibishia katika madhhabi ya salafi, kwa wale watakaokuwa sunniyun salafiyun, hawa kwa wao kuna kheri kubwa. Ndio maana utakuta katika hadithi zilizokuja mbalimbali hawa wakawa wanaitwa firkatun. Firkatun ni kikundi ambacho kwamba Najia kitakachookoka. Kwa mkato hawa wanajulikana kama ni kikundi kitakachookoka. Ambaye mimi kuzungumzia haya. Kwa nini wao wakawa ni kikundi kilichookoka? Kwa sababu wataokoka duniani na wataokoka akhera. Wataokoka duniani kwa jambo gani? Atakayejinasibishia wema waliokuwa wamepita katika dini yake, yeye ataokoka duniani na bidaa na vipotipoti vyote vya bidaa, na ataenda kuokoka kesho akhera na moto wa jahannam, waliyadhu billah. Maana ni kheri. Ndio maana nikatangulia kusema kwa yule atakayejikurubisha tu kwa Allah kwa amali za sunna, yeye atapata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa je, huyu yeye mwenyewe akawa yeye anajinasibishia mwenendo wa mtume katika maisha yake yote, katika dini yake yote, yeye anachukua huko, na akawa yeye anajinasibisha kwa wale wema waliokuwa wamekwisha kutangulia, huyu ataokoka insha Allah. Kwa nini ataokoka? Ataokoka duniani kutoka katika bid'a, na ataokoka kesho akhera kutoka katika adhabu ya moto wa jahannam, waliyadhu billah. Mimi nataka kuzungumza ni kujikurubisha kwa Allah kwa kutekeleza ibada za sunna, kujikurubisha kwa Allah kwa kutekeleza ibada za sunna, kwani baada ya ibada za faradhi kama ninavyosoma katika hadithi mbalimbali, awalu ma yuhasabu ilayhi abdu yawm alqiyama au kama qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwamba amali ya mwanzo kabisa atakayokwenda kuhesabiwa nayo mja siku ya kiyama itakuwa ni kuhusu ibada yake ya sala. Fa in kamilat, itakapokuwa imekamilika ibada ya sala, hiyo itakuwa ni kheri. Kama katika ibada yake ya sala kutakuwa na mapungufu, Allah subhanahu wa ta'ala ataambia malaika yake, fandhuru hal li abdi min tatawwa, hebu angalieni kwa mja wangu kuna ibada za sala za sunna alizokuwa yeye akizisali, kama zitakuwepo zitajazwa katika yale mapungufu katika sala za faradhi. Na hivi ndivyo ilivyo katika kila ibada, ibada ambayo kwamba ilikuwa ya faradhi itatizama kwa mtindo huu, kama imekamilika walillahi alhamdu, na kama kama imekamilika zile za sunna na zipo zile zitakuwa ni nyongeza kwake yeye, na kama zitakuwa pana upungufu zile zitajaliziwa pale katika faradhi mpaka pale kukamilika. Na hivi ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala atakavyofanya katika kila ibada, katika kila ibada za faradhi ataangalia za faradhi na za sunna. Na ndio maana aya ya Qur'an al-Karim ikasema, faman tatawwa khairan wa man tatawwa khairan wa man tatawwa khairan fa inna Allaha shakirun alim, atakaye fanya utii ambao kwamba aliyokuwa hajalazimishwa kuutekeleza, ndio utiifu wa sunna. Fa inna Allaha shakirun, kwa hakika Allah ataulipa utiifu huo, na anajua utiifu huo, na anajua kidogo na kikubwa, na atalipa kwa amali ndogo itakayofanywa kwa malipo ambayo kwamba iliyokuwa makubwa. Alimun, na anajua mpaka kima cha kumlipa kila mja wake, na hatomdhulumu kichochote, bali wayuti min ladunhu ajran adhima, bali patalipwa kutoka kwake yeye kwa ujira ambao kwamba uliokuwa mkubwa zaidi. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, tujitahidini kukimbilia kutekeleza ibada za sunna, na ibada za sunna ziko nyingi, na aliposema man tatawa, yule ambaye atakayetekeleza utii alikuwa hajalazimishwa, pale inakusudiwa funga za sunna, inakusudiwa sala za sunna, inakusudiwa sadaka na inakusudiwa umra na ibada nyinginezo mbalimbali zilizokuwa si za lazima, zilizokuwa si za lazima ndizo zinazokusudiwa hapa. Mimi nakusudia kuzungumza zile ibada za sunna ambazo kwamba zilizokuwa za ibada ya sala, kwani ibada za sunna zinagawika sehemu mbili. Kuna zile ambazo kwamba zilizokuwa muqayyad wa ghairu muqayyad, zile zilizokuwa zimefungwa na zile zilizokuwa hazijafungwa. Kwa maana nyingine ni zile ambazo kwamba zilizokuwa zinajitegemea wenyewe na zile ambazo kwamba zilikuwa hazijitegemei wenyewe. Hizi zilizokuwa hazijitegemei wenyewe ndio nitakabidi nizizungumze, ambazo hizi zinafuatana na ibada zilizokuwa za lazima, zinafuatana na ibada zilizokuwa za lazima. Hizi ndio katika hutuba yangu ya pili nataka nizizungumze kwa ufupi sana hizi, kiasi watu wanatekeleza ibada za sunna za sala baada ya sala za faradhi.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, ayuha an-nasu ittaqullaha ta'ala wahfadhu ala ada'i fara'idillah, fa innaha ahabbu ta'ati ila Allah, thumma tazawwadu ma'a al-fara'id bin nawafil, fa in wa man tatawwa khairan fa inna Allaha shakirun alim. Nilichotaka mimi kukizungumza katika ibada za sala ni zile za rawatib, ni zile ambazo kwamba zilizokuwa zimepangwa pamoja na sala za faradhi, ni zile ambazo kwamba zilizokuwa zimepangwa pamoja na sala za faradhi. Hizi ni muhimu kwenda kutekeleza, ambayo katika hadithi ya Abdullah bin Umar, katika hadithi ya Abdullah bin Umar imekuja kwamba zimetiwa nguvu katika hizi sala 10, zimetiwa nguvu sala 10 ambazo hizo katika hatua ya mwanzo mtu ajitahidi katika maisha yake katika ibada za sala za sunna baada ya faradhi na kablia yake 10 zisimpite, ambazo rakaa mbili kabla ya sala ya alfajiri, rakaa mbili kabla ya alfajiri. Hizi rakaa mbili kabla ya alfajiri, ninachotaka kutoa tanbihi kidogo kwamba watu wasilazimishe kuhakikisha kama wanasali nyumbani, japo sala za sunna kuna pendezo zaidi isaliwe nyumbani, lakini isipelekee ikawa mtu inampita takbiratul ihram maa al-imami, ikawa inampita takbiratul ihram pamoja na imamu wake. Ahakikishe ajipange kama atasali sala ya sunna hii msikitini na atawahi takbiratul ihram pamoja na imamu, ni bora kwake kuliko kuja rakaa nzima ishapita au watu washaanza kusali, kwa sababu imempita yeye kupata kukaa chini ya imamu moja, imempita takbiratul ihram mbili, imempita safu ya mbele tatu, imempita sehemu ya upande wa kulia safu ya mbele nne. Itakuwa mambo mengi utamkuta yeye yanakuwa zinampita, kheri nyingi zinakuwa zinampita kwa ajili ya kuigombania sengine kheri moja. Na hii ni sunna isaliwe tena fupi, na ndiyo maana ikaja kusoma aya moja ambayo iko katika Sura Bakara na kusoma aya moja ambayo iko katika Sura Al-Imran, au aya raka ya kwanza kusoma Suratul Kafirun na raka ya pili kusoma Suratul Ikhlas. Hawala dua hazipendezeshwi, ikafanywa refu sala hii kwa kutiwa madua ndani yake. Hata mtu akibaini yuko msikitini na anajua hapa maadamu bado hajaingia fulani ndio imam, bado hapajakimiwa hapa, na yeye kisha kwa pale pahala, basi maadamu ni kablia yake isali fupi tu, hata asirefushe kwa dua katika sijida, wala asirefushe kwa dua baada ya tashahudi, kabla taslimi, yani kabla ya kutoa salamu asirefushe, kwa sababu hilo ni khalif katika sunna, kama alivyosema Ibn Uthaymeen rahimahullah. Yani kwa sala hii iwe nyepesi, rakaa mbili kabla ya alfajiri na rakaa mbili kabla ya dhuhuri na rakaa mbili kabla ya dhuhuri na rakaa mbili baada ya dhuhuri. Katika kablia nataka nitoe tanbihi kwamba kablia ya sala inaingia kwa kuingia ile sala ya faradhi muda wake. Kuna baadhi ya misikiti na ndio mengi, kwa sababu muda wa sala kama kipindi hichi, muda wa sala kila baada ya siku mbili unapata kwa dakika moja au mbili, kwa dakika moja au mbili. Wengi katika waadhini hawako hivyo. Utamkuta aliye jana aliadhini 21 ya dhuhuri, anakusudia na leo vile vile 21, kumbe leo singine shilingi 22. Sasa kwa ile 21 mwingine anafika anaadhini 19, 20, anamaliza kuadhini zinakuwa bado sekondi fulani au dakika nzima bado. Matokeo yake kuna baadhi ya watu maskini wanakimbilia katika mambo ya kheri, lakini anakimbilia kichwa mchungu, anakimbia kichwa mchungu, anainuka na kuna sala ya kabla ya sala ile na muda bado haujaingia, hata kama kwa sekondi moja, lakini takbiratul ihram tayari yeye shaitamka. Kutamka takbiratul ihram kabla ya kuingia kwa muda wa sala, maana yake sala nzima ile haikubaliki kwa takbiratul ihram tu. Watu watahadhari sana na jambo hili. Rakaa mbili kabla ya dhuhuri na rakaa mbili baada ya dhuhuri, jumla sita.
Na rakaa mbili baada ya magharibi katika hadithi ya Abdullah bin Umar radhiallahu anhuma, jumla 8, na rakaa mbili baada ya isha jumla 10. Hizi zimetiwa mkazo sana katika hadithi ya Abdullah bin Umar. Basi kwa kuanzia mtu hizi zisimpite, kuliko akatia yeye mkazo zisizokuwa hizi katika sala za rawatib, lakini za kablia na baadia, ikawa anatia mkazo, lakini hizi zinampita. Kama kutia mkazo nini? Kutia mkazo rakaa mbili baada ya asiri, au kutia mkazo rakaa nne kabla ya dhuhuri, ambazo zote zimethibiti, zote zimethibiti, lakini hizi zimetiliwa mkazo zaidi na zaidi, kama katika hadithi iliyokuwa imekuja ikawa hizi zinakupita kwa ajili ya zile. Jitahidi hivi kwanza uzikamate. Na imekuja katika hadithi ya Bibi Aisha radhiallahu anha, rakaa zenyewe 12, anasema sio 10. Yeye akataja 10 hizi Abdullah ibn Umar, lakini tofauti yake na Abdullah ibn Umar ni katika kablia ya dhuhuri. Katika kablia ya dhuhuri akasema yeye rakaa 4 za kablia ya dhuhuri. Kwa ulama imethibiti hadithi kusaliwa kablia ya dhuhuri kwa rakaa 4, na wanavyuoni wamehtilafiana kuhusu kaifia ya kusaliwa rakaa 4 hizi za kablia ya dhuhuri, kama walivyokuwa wamehtilafiana kwa ile hadithi iliyokuwa kweli imethibiti ya kusaliwa rakaa 4 baada ya dhuhuri na rakaa 4 kabla ya alasiri, zitasaliwa vipi? Wamehtilafiana. Lakini kauli iliyokuwa na nguvu zaidi kwa kablia ya dhuhuri kwa rakaa 4 zisaliwe bitafsiri, rakaa 2 kwa salamu na rakaa 2 kwa salamu. Labda kuna ikhtilafu ya wanavyuoni, kauli yoyote nyingine itakayokuja haitakuwa mpya, bali yeye mtu akiipenda atakuwa anaipendelea na kuipiga msumari tu, lakini haifai kukata kama wengi tunavyokata masaili kama haya ambayo wanavyuoni wamehtilafiana katika ufahamu, ikawa wewe unajitokeza unakata, si jambo ambalo kwamba lilikuwa la adabu katika masuala ya elimu. Ama ikhtilafu iliyokuwepo na Bibi Aisha ni hapa, kabla ya dhuhuri yeye kasema rakaa 4. Kwa hivyo kwa kuwa Abdullah bin Umar alisema rakaa 2, Mama Aisha radhiallahu anha amesema 4, ndio zikawa 12. Ama hizo ndipo mtu akamate. Ama kuhusu Ijumaa haijathibiti kablia. Ijumaa imethibiti kusaliwa baadia ya rakaa 2 na imethibiti kusaliwa baadia ya rakaa 4, ambayo wanavyuoni wamehtilafiana na vyuoni wa Ahli Sunna wal Jamaa. Je, zitakuwa 2 au 4? Ziko kauli katika Ahli Ilmi waliosema kama mtu akisali msikitini itambidi asali 4 baada ya Ijumaa, akisali nyumbani itabidi asali 2. Wengine wakasema ile swala linaachiwa, atatafuta mwenyewe ima kama atasali 2 au atasali 4, popote pale atakapopasali, japokuwa sala za sunna zinapendezeshwa kusali nyumbani, lakini atachagua kati ya 2 na 4 hiari yake yeye mwenyewe. Tusisahau kuhusu kuthibiti kwa raka 4 baada ya dhuhuri, zimethibiti, lakini si katika sala zilizokuwa zimetiliwa mkazo sana kama hizi ambazo kama zilizopita. Ama kuhusu kukidhiwa kwa hizi baadia na kablia ni suala ambalo kwamba wanavyuoni wamehtilafiana, na kauli ambayo kwamba kuna dalili na kauli iliyokuwa imethibiti kwa upande wa dalili, ina maana ikhtilafu nyingine haitotupiwa macho kwamba kumethibiti kukidhi. Anaweza mtu ikampita ana takbiratul ihram tayari ya sala ya alfajiri, kwa hivyo yake ingia katika sala au anafika hapo anakimiwa, imempita kabla yake, atasali baada ya sala alfajiri mubashara, baada ya sala ya alfajiri atasali, pia yamethibiti. Na vile vile hata kama dhuhuri imempita kablia yake ya dhuhuri, yeye anaikutia faradhi inakimiwa, au watu katika sala ya faradhi na kablia hajasali, atasali faradhi, kisha baadaye atajiradi zake ambazo ni muhimu, kisha baadaye atakidhi kwa kusa. Lakini akikidhi kwanza atatanguliza baadia ya dhuhuri, kisha baadaye ndio atakuja kuleta zile za kukidhi za kablia, kwanza baadia. Na vile vile zimempita baadia mpaka sala ya alasiri imeingia, vile vile anaweza sala yake faradhi alasiri, kisha baada ya sala akaja akasali sala yake rakaa zake zile za baadia zilizompita za dhuhuri, na haya yamethibiti muttafaqun alayhi katika hadithi ya Imam Bukhari na Imam Muslim, tofauti na watu waliochukua hadithi ya Imam Ahmad bin Hanbali katika kitabu cha Bulughul Marami Na wakapitisha ufahamu wa hadithi kwa ufahamu wao wenyewe au kwa ufahamu mfupi wa taaliki iliyokuwa imewekwa katika vitabu vyao vya Bulughul Maram walivyokuwa navyo chini. Haya mambo yamethibiti. Anaweza mtu akasali baadia ya adhuhuri baada ya faradhi ya sala ya asiri. Vipi kuhusu kablia? Vipi kuhusu baadia ya alasiri? Ama kuhusu baadia ya alasiri, mimi naona jambo hili maarufu na hapa sijataka kulizungumza, lakini kama itabidi nizungumze kabla ya sala ya asiri, ni tunasema ni ulamai kaulani, wanavyuoni na kauli mbili kuhusu kablia ya sala ya alasiri. Jumhuri ya wanavyuoni wamekwenda kwamba ni hususia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini taifatun min alulama, kikundi cha wanavyuoni wamekwenda kama ni hadithi, kwa sababu hadithi ipo imethibiti kama Mtume alikuwa haachi kusali rakaa mbili baada ya asiri, hakuwa akiacha na mambo mengine vile yanakuja, kama alikuwa haachi rakaa mbili za kabla ya alfajiri. Hakadha haya yamethibiti. Sheikh Albani na jambo la wanavyuoni na masahaba wa Mtume pamoja na matabiina na pamoja na maimamu wako ambao kwamba waliosema swala hili si hasul kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kwa yule ambaye kwamba atakayechukua kama imethibiti kusali rakaa mbili baada ya asiri, hii ni sunna na sunna ambayo kama ilikuwa imethibiti. Sema katika hili, katika uwanja wa kifikihi, katika kuzungumza masaili ya kifikihi, si masala ya kuwa mtu kuyazungumza akakata upande mmoja kwamba imethibiti, wala zile kauli zilizokuja za kuambiwa kama hakuna ni hususia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kauli za wazushi tu. Si kauli za wazushi, si kauli za wazushi, kwa sababu wanavyuoni wengi ni wanavyuoni wa Ahli Sunna wal Jamaa, wako ambao kwamba waliokuwa wamekwenda kama hizi ni hususia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunasema swala ikhtilafia, zungumza hivyo, alafu kapiga msumari katika rakaa mbili wewe za baada ya asiri kama zimethibiti, na uko na mambo hadithi yake imethibiti, alafu kae huko kuliko kukaa upande mmoja alafu ukasema nyingine yote ni mambo ya uzushi. Ama hili utakuwa daima dawamu unawakimbiza watu katika dini, hutowavuta watu katika dini, kwa sababu wako watu watakaosema kwa fasaha na watakaosema kwa tafsiri ambayo kwamba kama haya yamekuja na vyuoni kadha wa kadha wa kadha wa kadha, wamekwenda kadha wa kadha wa kadha. Wa minhum Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, wa minhum na wakataja wa minhum huyu kama nafsi kwa hali watu tawahalifu uzibwe mlango katika ile ikhtilafu ambayo kwamba ilikuwa ya ufahamu, zitajwe ikhtilafu, alafu kisha baadaye papigwe msumari watu wakae katika pale walipoona hapa ndipo pahala palipokuwa sawa sawa, pakae pahala pale watu wafahamishwa sana. Uko na mambo ndugu zangu katika imani, waman tatawwa khaira, kwa yule ambaye kwamba atakayetekeleza utii ambao kwamba alikuwa hajalazimishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, yani utii uliokuwa wa sunna, fa inna Allaha shakirun, kwa hakika Allah ataulipa, ni mwenye kuulipa utiifu huo. Anajua amali ndogo na atalipa kwa malipo makubwa, anajua amali ndogo na atailipa kwa malipo ambayo kwamba ni kwa makubwa. Alimun, na anamjua aliyefanya utiifu huo, na anajua mpaka kima cha malipo ambayo kwamba ilikuwa anastahili kulipwa. Thumma madha baada hadha, kisha kitu gani kinafuatia baada haya? Ziko sala kama za witri zinapendezeshwa sana na Allah subhanahu katika dini hii, katika ibada za sunna ambazo ukipata nafasi kama itakuwa hutuba itakayokuja, nataka nizungumze haya, nataka nizungumze madhhabi salafi, kwamba yule atakayejinasibisha madhhabu ya salafi la aiba fihi, hakuna aibu kwake. Nikipata nafasi nikaja Ijumaa itakayokuja, kama sijapata mwaka wote itakayojaliwa, na nikumbuka nitapita haya, nitajaribu kuonana na wale wakubwa wangu, na nafikiri wanasikia tayari. Kwa hivyo Ijumaa inakuja, kama atanipa nafasi na mimi hakika kama nitaomba, sijaomba bado, nitakuja kuendelea hapa. Allahumma kun lana wala takun alaina, wazidna wala tanqusna, wa akrimna wala tuhinna, warfa'na wala tad'na, wansurna wala tansur alaina. Amin amin.